Yes, katika stori nyingine kubwa baada ya Riyama Ally na Leo Masirio, tuko na Nabii Mswahili kutoka kwenye filamu Tanzania na maigizo. Yamekamilisha filamu yake na ametumia milioni 8 tu za Kitanzania ambayo ni takriban kama dola 4,000 za Kimarekani. So basically ile budget ambayo kwenye filamu za mbele tunaiona inatumika kununua maji ya waigizaji kunywa, ndo budget ambayo imetumika kutengeneza filamu moja hapa Tanzania. Well, Nabii Mswahili anasema wale wasanii na waigizaji maarufu Tanzania ambao wanasema kwamba hawawezi kuachia filamu zao eti kwa sababu wametumia bajeti kubwa sana kwenye hizo filamu, watuonyeshe hizo bajeti zimetumika wapi. Wasiseme tu bajeti kubwa bajeti kubwa, alafu hatuoni ni wapi actually hizo bajeti zimetumika na utofauti wa filamu iliyotumia labda milioni 8 na iliyotumia milioni 20 ni upi. Nabii Mswahili anasema kwamba waigizaji hawa sometimes wanatumia hizo pesa kwenye anasa, kwenye locations za filamu, lakini pia kuingiza mastaa kwenye filamu hizo ambao hata script haiwahitaji, kwa sababu tu distributor ni msambazaji wa hiyo filamu amesema bana, mimi nitaisambaza hii filamu, star fulani akiwepo ndo nzuri kwenye soko.
Kwa nini wewe unaangalia mabaya tu na hutaki kujua mema? Labda kwa sababu sidhani kama nitaona hata chembe hayo mema kwa kupiga vita wanaharakati.
Yaani mimi filamu ya mwisho nilifanya milioni 8,200,000, inaitwa Nabii sehemu ya 7 mpaka ya 9.
Zile ambazo tunaziona.
Zile ambazo tunazoziona. Na mimi nasema yani hiyo ninayokuambia ni bajeti ambayo imefanya filamu. Unajua kuna watu wengine wanafanya bajeti ambazo wao walifanya anasa, walitumia katika mazingira ambayo hayahusiani na filamu. Mtu anakwambia bwana nafanya filamu milioni 20, kumbe milioni 19 zote wametumia loji, wamefanya tu anasa. Ila kipindi wanafanya anasa wanaenda kucheza filamu, ndio wanasema hizi tumetumia katika filamu. Mimi nakutajia hizo nimezifanya ndani ya filamu. Kwanza mimi nina CV ya kukuza wasanii. Mimi kabla ya kufanya filamu kwanza najua filamu kwa sababu ya kutoa ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo kwanza niangalia jamii. Tofauti na wenzangu wanamwangalia mfanyabiashara anataka nini. Mimi naangalia jamii husika kwanza inataka nini.
Kwa hiyo unapomsikia msanii anasema kwamba filamu zetu zimeuliwa na bongo la movie zinazotoka nje kwa sababu zinauzwa rahisi. Mimi natumia milioni 20 kutengeneza movie yangu, siwezi kuuza 2000 3000. Alafu wewe unasema unatumia milioni 8, unahisi kwamba hawa wanaotumia milioni 20 unaweza wakazibagaini zikabaki 8 au 9 kama za kwako ili kuendana na soko na wakipunguza baadhi ya anasa ambazo wanazifanya?
Unajua issue sio hela nyingi. Issue kufanya ujumbe inayohusiana na walaji. Unajua kwa filamu hata kutengeneza bilioni 10 kama hadithi mbovu, hiyo haiendi baba. Yaani hiyo utamtafuta mchawi nani, haiendi. Tengeneza hata bilioni 100, hadithi mbaya haiendi. Ndio maana hapo unajua ilitokea mambo ya hasara kwa sababu kuna kipindi waliotangulia walifanya filamu budget kubwa afu hadithi haziwahusu wao.
Unakuta hadithi na location ni tofauti.
Unatengeneza filamu, utamaduni wa watu umekopi ile story ya mtu ambaye tuliona labda India au Ulaya. Sasa hapo wewe unategemea mimi nitaangalia filamu yako? Ndio hapo utatengeneza milioni 100 kwa sababu lazima ushindane na Sherukani. Kumbe iliwezekana kutengeneza kwa bajeti ndogo, ila ujumbe unawahusu wahusika, kwa sababu huwezi kutengeneza sinema Kiingereza afu kamuuzie Mswahili ajifunze nini wakati mule hamna mtafasiri. Ndio hapo mwisho wa siku inakuwa tatizo, ndio tunakuja kutengeneza sinema bajeti kubwa, ndani kuna okay sawa, okay maana yake ndio hiyo sawa, ila unaweka watu waonekane machuno, mamodo. Unajua zamani ilikuwa watu waliotutangulia walikuwa wanatafuta mademu wenye makalio makubwa, alafu wakifika kule kameramani anawashuti usoni. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani ni sawa sawa na ile wanawake wa sasa ambao kutwa wako uchi mitandaoni, ila wakitaka kuoga wanaenda bafuni. Unaona kabisa hii akili iliyotumika hapa, akili mbovu. Ndizo wanazo wasanii wetu wa sasa hivi. Tusizungumzie bajeti, tuzungumzie filamu bora, hadithi inayohusiana na taifa letu au inayohusiana na walengwa. Tusitengeneze sinema kwenda kumfundisha Sharukani afu tena tukaiuze Kariakoo. Tuchukue filamu ya nani, alafu tuchukue na filamu yangu, tuangalie huyu nani katumia bajeti bei gani, alafu tuanze kupiga mahesabu ile bajeti katumia katika nini, alafu ije utofautishe na filamu yangu.
Wewe bajeti zao unahisi wanatumia kwenye nini labda?
Yaani bajeti zao wanatumia kwenye anasa tu, yani nyingi kwenye anasa, na vile vile kwamba tunatengeneza sinema story iliko haimuhusu labda tuseme nani, haimuhusu msanii huyu huyu, yani wala wasanii wakubwa. Hadithi haiwahusu, ila mfanyabiashara akasema waje. Kwa hiyo hawafiti kwenye ile hadithi. Ile inabidi tuwalipe hela nyingi ili wawepo kwenye filamu, afu tujumlishe tuseme hela nyingi. Hamna tofauti yangu mimi kwamba mimi kwanza namuintroduce msanii mchanga. Msanii mchanga anajitoa katika kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo inawezekana gharama isiwe kubwa. Kwa hiyo lazima aseme budget ndogo. Siwezi leo tunatengeneza sinema Yaani niseme kama pikiniki. Wasanii kibao tumejafu, tumelipa hela nyingi, afu tunasema tumetumia hela nyingi. Sio tumetumia hela nyingi kwa misingi ya filamu. Tumeenda kuweka watu ambao wapo katika ile cast au uhusiani na ile hadithi yetu, ndio hapo ndo tatizo linapokuja. Alafu kitu kizuri kwamba najulikana katika filamu zangu, sio filamu za watu. Yaani unajua kuna wasanii wanajulikana katika filamu za watu. Yule mtu akiamua kwamba hatoi filamu tena, basi wewe umeshafeli. Mimi sifeli kwa sababu mimi naishi katika system kali yangu. Soko nalijua kinaga ubaga, ndio maana wao wakija wanakutana na mashabiki wanaambia bwana sisi tunamtaka huyu. Wanasema mashabiki kwani tunaona Kariakoo.
Unajua baba anayeacha history kwenye hii dunia, huyu tunamuita baba mpumbavu. Lakini vijana wa sasa sitaki kuwalaumu, kwa sababu pengine wanashindwa kutofautisha kati ya history na kumbukumbu.